Kuwepo hapo yalipo, kwa maana yanatakiwa yote yatoke, na si kutoka yakae ndani ya banda, yanatakiwa yatoke nje kabisa, maana hayo biashara yake ndio imeishia hapo.
Ndio. Ehe. Ndio.
Biashara yake imeishia hapo, huwezi kupata uyoga tena kwenye hayo mashamba.
Ndio.
Na kitakachoendelea kama ukiendelea kuyaacha hapo yalipo, ugonjwa huo ambao upo kwenye hilo shamba ambalo limekuwa jeusi litaenea hapa kwenye hili shamba ambalo limekuwa jeupe, itaambukiza pale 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 na mengine yote yatakuwa meusi, kwa sababu naamini haya ambao unayaona meusi hayakuwa hivi mara ya kwanza wakati unayaweka hapa, yalikuwa yana weupe, lakini huo weupe wote umeisha.
Ehe.
Hiyo ya kwanza, kwa sababu unatakiwa uyatoe hayo. Lakini la pili, siruhusu kuweka hivi vitu ambavyo umeweka juu ya mashamba, kwa maana haya magunia kutandika au vitambaa kutandika. Nitakueleza kwa sababu gani utakiwa ufanye hivyo. Kwa hiyo hivyo vitambaa toa, magunia hayo toa, usiweke juu ya mashamba, ni kosa.
Na hii tulielekezwa na jamaa wale.
No, inawezekana aliyekuelekeza alikuwa ajui kwamba unaweka ili upate nini, kwa sababu unachokitafuta hapo unaweza ukakipata nje ya kufanya hivyo.
Ndio, sawa. Sawa.
Tofauti na kufanya hivyo, unaweza ukapata hicho unachokitaka hapo. Sasa maana yake kuweka vitambaa kwenye hili eneo ama kuweka vitambaa juu ya mashamba unapokuwa unamwagilia, ule unyevu unatunzwa kwenye vitambaa ama magunia kwa muda fulani, ambao unyevu ukikaa, kuna baadhi ya bakteria ambao sifa yao kubwa kuishi kwenye unyevu au wanapenda mazingira ya unyevunyevu, lazima watazaliana tu pale.
Ehe.
Licha ya bakteria, kuna wadudu ambao na wenyewe wanapenda hali ya ubaridi ubaridi, lazima watakaa kwenye hilo eneo na fungus wengine. So wakikaa kwenye hilo eneo ni rahisi sana kuingia ndani ya shamba lako na kuharibu kile kilichopo. Maana wakiingia ndani watakompiti na ile mbegu ambayo tunasema mycelium ambayo yenye huo weupe weupe huu.
Mhm.
Hii weupe weupe ni mycelium. Kwa hiyo hao wadudu watakompiti na hii mycelium iliyoko ndani. Wataanza kula kwa sababu wataingia kwa lengo la kutafuta chakula. Wataanza kula, huo weupe weupe wote utaisha. Sawa. Kwa hiyo ni hatari sana kuweka hayo. Unaweza ukasababisha wadudu ama bakteria kiurahisi sana waweze kuingia ndani ya shamba and then wawe competitors kwenye hizo mycelium. Kwa hiyo ni kosa ambalo umefanya. Makosa mengine nitakuwa nayatolea ufafanuzi kulingana na jinsi lilivyo na nitakuwa na kuonyesha. Sawa.